Mzigo unaanza wanafunzi wakiwa darasani, wengine wanasoma, wengine wanacheza karata. Darasa hili lina upendo pia lina ushirikiano, lakini wanafunzi wengi kwenye hili darasa wanatoka ushuani, hivyo ni jambo la kawaida kuona baadhi ya wanafunzi hawajaconcentrate kwa sababu nyumbani zipo. Sasa baada ya utangulizi, tunaanza mzigo wetu na jamaa anaitwa Anton. Kwenye hili darasa jamaa ndio kwa mchelewaji peke yake. Classmate wanamfahamu jamaa kama bonge la mchelewaji, lakini pia kwenye hili darasa jamaa anao marafiki zake kama vile Pasco. Mwamba Antoni kwenye hili klasi anakubalika sana na machizi wake, hivyo kila akifika lazima atoe kwanza Charlotte kwa wanae. Sasa kuna mrembo anaitwa Emiliana, alikuwa anamcheki sana mshikaji toka anaingia. Akamsemesha jamaa kwa salamu, haya Antoni, jamaa kajibu haya Emil. Salamu ya mbali pekee kutosha, Emiliana akamfuata jamaa bakibencha. Emiliana ni mmoja wa wanafunzi wanaotoka familia za kishua. Anasema kwamba amemletea jamaa zawadi. Siku zote huwa anampenda sana Antoni, lakini anashindwa kumwambia. Yaani kila akimuona mwamba huwa anasizi. Wakati huo Pasco akiwa amekaa na chombo yake, yani ni fulma la vidawi darasani. Sasa kabla vipindi kuisha, Antoni alitoka bila kumwaga mtu darasani. Mademu wengi kwenye hii shule huonesha kumshobokea mshikaji, lakini jamaa hana muda nao. Sasa Emiliana ameshajihakikishia kwamba Antoni ni wake, hivyo anachukia na hapendi kumuona binti yoyote analeta mazoea na Antoni. Baada ya kumuona Antoni ametoka darasani bila kumwaga mtu, alimfuata. Jamaa anasema kwamba anataka atoroke, kuna issue ya msingi sana anafuatilia. Emiliana alimuelewa akamsihi jamaa asichelewe kurudi. Siku zote mwamba huwa anafunga siku kwa staili hii. Alimwacha mrembo akimtazama yeye akaua winga. Sasa mwamba akiwa kitale pigana kikumbo na mrembo fulani hivi. Jamaa akamwomba msamaha sana huyo mrembo kwa sababu macho yake yalikuwa kwenye simu. Jamaa anaonyesha yuko faster sana, kuna sehemu anawahi na sehemu hiyo ni ya msingi sana. Huyo mrembo anaitwa Olivia. Alipomwangalia mshikaji akamwambia, pamoja na umepigilia kodi za kitala lakini unaonekana ni mwanafunzi kabisa. Nafikiri utakuwa umetoroka shule. Jamaa akasema nisiwe muongo, kweli mimi ni mwanafunzi na nimetoroka shule. Sawa, sikatai, lakini wazazi wako wanafahamu kama unafanya haya shuleni? Ah, unajua siwezi kuambia wazazi kila kitu unachokifanya. Hata hivyo mimi ninaitwa Antoni, sijui nani. Olivia akamwambia mimi nimechelewa na niko nje ya muda. Mlembo hakutaka mazoea sana na mtu asiyemfahamu. Alichomwambia tu ni kwamba nashukuru kukufahamu Antoni, akasepa zake. Sasa ngoja nikutambulishe kidogo mzigo wa leo unaitwa Moment of Truth. Ungana nami mwanzo mwisho, DJ Vortex Star AWY. Tunakujali sana na kukusamini kutoka E7Pass. Zidi kutisha mtu wangu kwa kucomment, subscribe pia share. Tabasamu lako mtu wangu ni kipaumbele changu na wajibu wangu mimi ni kutunza tabasamu lako. Sasa wacha tusepe mbele na mzigo wetu wa leo. Sasa mara baada tu ya kuachana na Olivia, Antoni alipita mitaa fulani hivi akakutana na wauni. Ni kinamna fulani hivi kama wanafahamiana. Maana Antoni alikuwa anamuomba muuni kwamba msamehe kwa kuchelewa. Wauni hawakumsikiliza chochote Antoni, wakawa wamemvutia kwenye chimba fulani hivi. Antoni anamwambia jamani, mimi nilikuwa nakuja kwa ajili yenu, sio kwamba nilikuwa nakimbia. Sasa Fabio ni jamaa fulani hivi mwenye mishi za kiuni sana. Kuna pesa ndefu sana anayomdai Antoni. Huwa anamtishia Antoni kutoa maisha yake na ya mama yake kama asipolipa hiyo hela. Kwa hiyo Antoni ametoroka masomo ili kuja kuonana na Fabio. Lengo kuu la kuonana naye ni kumlipa hela yake. Issue ni kwamba jamaa ameleta 50,000 kati ya 600,000 anayodaiwa na Fabio. Tutafahamu hapo mbele ni biashara gani walifanyana hadi Fabio anamdai Antoni hiyo hela. Jamaa aliomba ongezewe muda ili atafute hiyo hela awaletee. Fabio alimwambia nakupa masaa 24 umeleta hiyo hela hapa. Antoni alirudi nyumbani. Jamaa anatoka familia ya kitajiri sana, alirudi nyumbani akiwa na mawazo, akasema ngoja niongee na baba yangu. Kwa bahati mbaya yeye anafika na mzee naye anataka kutoka. Akamwambia mzee, samahani, kuna jambo nataka unisaidie. Mzee anasema hana muda, aitunze shida yake hadi wikendi. Baba yake anaitwa Mr. Pablo. Huyo mzee ana pesa za kutosha tu. Kwa hiyo kama kumsaidia mwanayo 600,000 angeweza, tusema hana muda kabisa yani. Sasa siku zote baba yake husema yuko busy, mama yake pia husema yuko busy. Sio tu Mr. Pablo bali hata mama yake, wote hawana muda kabisa na jamaa. Kwa hiyo anajikuta mishe zake nyingi sana anazisolve yeye kama yeye. Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita, pindi likiendelea vizuri shuleni. Wakati madam akiendelea kufundisha, headmistress anaingia darasani, lakini pia ameongozana na mwanafunzi ambaye anakuja kumtambulisha kwenye hili darasa. Sasa wakati utambulisho ukiendelea kwa huyu mwanafunzi mpya, Antoni alimkumbuka kabisa huyu mdada. Alikutana naye siku iliyopita ambaye ni Olivia. Baada ya utambulisho kukamilika, mwalimu anauliza mgeni wetu atakaa wapi? Machizi wakamvutia Olivia bakibencha akae na Antoni. Sasa Emiliana alichukia sana kuona Olivia anaenda kukaa na mtu wake. Anatamani kumzuia Olivia asiende kukaa na Antoni lakini hawezi. Haya bana, pindi likaendelea, wakabaki wanashangaana pale kwa sababu hawakutegemea kama wangekutana tena. Baada ya mwalimu kutoka, wakapata muda wa kuongea. Sasa inaonekana umechukia na hujapenda mimi kuhamia kwenye hii shule eti, au nahisi nitaitoa siri yako kwa walimu. Kama hautojali nisaidie daftari lako ili ni copy notes. Mwamba akamwambia mimi sina issue kabisa na wewe kuhamia hapa, ni mambo yangu tu yananichanganya. Kuhusu notes, hebu subiri kwanza nimuite mdada Welea. Huyo mdada huwa anajitahidi sana kuandika notes. Hivyo jamaa aliona anaweza kumsaidia Olivia kupata notes kutoka kwa Lea. Sasa wakati yote haya yanaendelea, Emiliana alikuwa akiwacheki sana. Alishindwa kuendelea kuvumilia, akaona bora awafate. Hataki kumuona Antoni anapiga story na binti mwingine tofauti na yeye. Akamwomba Antoni atoke naye lunch, lakini jamaa anasema leo nitatoka lunch na Olivia. Jamaa alipomaliza Hivyo Emiliana akanyanyuka kwa hasira. Olivia akamwambia mshikaji, inaonekana huyu mdada ana hisia na wewe. Jamaa akasema huyu ni rafiki yangu tu. Baada ya kupata lunch walikaa kupiga story. Olivia anamuuliza, hivi jana ulikuwa unaenda wapi na hizo uniform zako? Mwamba anasema kuna sehemu nilikuwa naenda kukamilisha jambo moja hivi. Ilinibidi nitoroke kwa sababu nitakiwa nilitimize kwa wakati hilo jambo. Story zikazidi kuendelea sana. Ilifikia hatua Olivia akamwambia kwamba unaweza kuniambia chochote kitu kuhusiana na familia yako, unaishi na nani, wapi? Jamaa akasema mimi naishi na wazazi wangu wote wawili. Nimezaliwa peke yangu tu, hivyo ninaweza kusema mimi ni mtoto wa kipekee kwao, lakini sidhani kama inamaanisha kinamna hiyo, kwa sababu sina uhusiano mzuri na wazazi wangu. Kati yao hakuna hata mmoja ambaye anaweka ukaribu na mimi. Siku zote wako busy bila kujali mimi napitia nini kwa wakati gani. Hakuna hata mmoja kati yao ambaye anaweza kanipa muda wa kunisikiliza changamoto ambayo inanikabili. Hiyo ndio aina ya maisha ambayo nayoishi. Olivia alimtuliza mshikaji ili mwamba asifikirie sana. Sasa hapa tunakutana na huyu mama, ni mfanyabiashara mkubwa sana, naye ana pesa zake chafu tu. Huyu mama anaitwa Emeka, ni mama yake Antoni. Siku zote huwa yuko busy kabisa, hajawahi kupata time la kuspendi na mwanaye kujua hata shida anazopitia. Sasa siku zote huwa akifika anamkuta Antoni nyumbani, ila kwa siku ya leo hajamuona kabisa mwanaye. Ilibidi kumuuliza mdada wa kazi kama amemuona Antoni. Huyo mdada akamwambia toka asubuhi alivyoenda shule sijamuona tena kurudi nyumbani. Maza kutaka kujiuliza mara mbili mbili, akajua labda amepita kwa rafiki zake. Sasa kesho yake kama kawaida pindi likaendelea, lakini Antoni haonekani darasani wala nyumbani hayupo. Hakuna aliyejali kuhusu Antoni kwa sababu wanajua ni mtu wa kuchelewa. Wakati watu wakiwa busy wanajisomea, Lea alinyenyuka. Anasema kwamba jamani, mwangalieni nje, mbona watu wanakimbia sana, kuna nini kwani? Sasa wanadarasa ile kucheki wanafunzi wengi wanakimbia nje, ikabidi nao waliunge. Hakuna aliyebaki, wanasema hii issue itakuwa ya serious sana. Ile kutoka wanashangaa kuona wanafunzi wanakimbia kuelekea toilet za wavulana. Hawakusita wakaliunga hadi toi. Walipofika hawakuamini kuona mwili wa mwanafunzi mwenzao. Hakuna aliyeamini alichokiona kwamba Antoni amefariki. Mwili wake wote umetapakaa damu, kila mmoja alistaajabu. Pasco ndio hakuamini kabisa kwa sababu Antoni alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Alijaribu kumwamsha Antoni, tafadhali my man amka. Pasco pamoja na wanafunzi wenzake walilia sana kilio kisichokuwa na majibu. Je, ni nani atalaumiwa kuhusiana na kifo cha Antoni? Pia imekuwaje kwaje hadi Antoni amekutwa bafuni amepoteza maisha? Na kusihi usiweze kukosa episode inayofuata ili uweze kufahamu story iliyo nyuma ya kifo cha Antoni. A Moment of Truth episode namba 1. Sina la ziada tena. Ulikuwa nami Vortex Star EWY. Dondosha komenti yako na uangalie episode inayofuata. Bye bye.